Stepmother anakuanga na ushirikina sana kama uchawi. Akikosa kuroga mtu, anaroga mti unakauka, unakuwa dry. Mama stepmother alikuja akamtegea kitu kwa gate. Brother yangu tu alitoka vizuri akaenda Kiritini kuendea muraa. Kurudi walianguka na gari. Walipoanguka, bibi ya brother yangu tu akaambililiwa tu vizuri. Alipoambililiwa siku ya mazishi, hiyo siku kama leo anazikwa. Sanduku nyoka ilitoka na huku kule ambapo hatukushikanisha ni wapi na ingine na huku, zikakuja kupatania kwa ile sanduku. Hizo nyoka zikaambatana mpaka kwa kaburi. Unaona zile ziliambatana kwa kaburi zikaingia kwa ile kaburi. Pastor akasema huyu mtu azikwi leo. Hiyo kaburi itapandwa ndizi. Ilipandwa ndizi na huyo brother yetu akarudishwa kwa nyumba. Akapatikana nyumba bibi ya brother yangu ikiwa hana nguo kama anakojoa. Mtoto wangu akamuuliza, "Shush, kwani unafanya nini?" Akasema ni kukojoa anakojoa. Siku moja alipotoka akienda kuuza, akienda kazi, huyo mwanaume aliniambia, ukikosa kunipea nitakuja kuwafukuza.
Sasa mwenye hiyo nyumba.
Ilibidi nimpee. Kwa sababu nini? Niliona tukifukuzwa tutaenda kulala wapi? Na hatuna mbele wala nyuma. Nilimpea na nikanyamazia hiyo kitu kwa roho yangu na Mungu. Nilinyamazia na huyo bwanangu sikumwambia ili kesho tusifukuzwe.
Mambo? Karibu sana. Nini unakaa umeshtuka?
Sikustuka, ni hali ya maisha.
Ni hali ya maisha. Usishtuke sana. Relax. Karibu kwa show yangu. Mi naitwa Kenyan PY na wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Caroline Mawea Mutisya.
Caroline Mawea Mutisya.
Mkamba.
Kulingana tu na jina unasema tu wewe ni Mkamba. Wanasalimianangaje? Watindata.
Watindata, wamukata.
Wamukata. Mtu anasema nesa.
Nesa.
Haya, tuende watindata.
Nesa.
Nesa fiu.
Nesa vyu.
Okawani kutame maundu maseo. Hapo ndio mtu amesema nini?
Ukaniko tabio maondo maseo.
Hapo ndio mtu amesema nini?
Kuja nikwambie mambo mazuri.
Bas, kwa sasa tuko hapa utuambie mambo mazuri. Tuko hapa kujua stori yako ya maisha. Kama nilivyokuambia mi naitwa Kenyan PY na leo mi ndo nitakuwa host wako na we ndio my guest. So karibu kwa show yangu. Ningependa uanze rasmi kwa kujitambulisha majina kisha utupe stori yako ya maisha. Karibu sana.
Mimi majina yangu naitwa Caroline Mawea Mutisya. Utotoni baba na mama waliaga. Baba alikuwa ameoa wanawake wawili. Mama mdogo ndiye alikuwa mamangu. Alikuwa amezaa watoto 10.
Watoto 10.
Mama mdogo. Sasa ni sisi wa 10, niko na pacha. Mama stepmother na yeye alikuwa na watoto 7. Baba yangu alikuwa polisi. Alikuja akaaga. Mama na yeye akakuja akagonjeka sehemu za siri. Kitu ilikuwa imefura kama kitu ya ushirikina. Mangozi zangu kwa sababu hatukuwa, baba alikuwa amezaliwa peke yake, mangozi za kule kwa mamangu akampeleka kwa mganga. Alipotibiwa na mganga, alisema hawezi pona. Mambo ni mawili, kufa kupona. Mama aliaga. Alipoaga tulipata mateso.
Nikipenda kuuliza, mama aliaga baada ya muda mgani alivyoambiwa kufa kupona?
Mama alikaa kama 2 months.
2 months. Kisha akaaga.
Alipokufa tulipata mateso kwa sababu hatuna mtu wa kutusaidia. Mama wa kambo alikuwa anatupea mateso. Kuchota maji, watoto wake wale wengine hawachoti. Kuko na brother yangu alikuwa mkubwa, alikuwa anafanya kwa kisiagi huko Ukambani. Hao wengine walikuwa wadogo wake. Wakachukuliwa na matajiri wale wa hapo karibuni wawasomeshe. Sisi tukabaki na huyu twins kwa ile boma. Brother yangu alikuwa anatufungia kwa nyumba, anaenda kwa kisiagi kusaga mahindi ili tupate pesa ya kukula. Akitufungia kwa nyumba anakuja saa 7 anatufungulia, tunaona kajua. Anatufungia pale pale. Tukiwa pale pale tunalia kwa sababu tunataka mama na mama hatumuoni.
Brother yangu akaona hii maisha imekuwa ngumu, akatupelekea huyo mama stepmother. Mama stepmother alikuja kutukataa, akasema yeye hatutaki. Brother yangu akaona wacha atupelekee auntie. Alipotupelekea auntie wamezaliwa na mamangu, alitukubali. Tulikaa huko kwa auntie miezi kama 7. Sister yangu akamaliza shule wakiwa wawili. Walipomaliza wakatukujia, sababu tulikuwa tunaona tu hao ndio wazazi wetu. Sasa vile walitukujia, tulianza kuishi hapo nyumbani. Hatuendi shule, tunakaa tu maisha ya kukaa tu. Huko na sister yangu mmoja ameoleka Kitui, akaajiriwa walimu. Vile aliajiriwa walimu, akatuunganisha na watu wa Children's Home. Tukakuja tukapigwa picha na tukachukuliwa tukapelekwa Children's Home. Tukaanza kuishi maisha ya Children's Home. Tulipelekwa tukiwa wadogo, hatukuwa tunaweza kujifulia manguo. Tukakaa hapo mpaka tukafika age ya kwenda shule. Tukaanza maisha ya kwenda shule sasa. Tukakaa huko, sister yangu akakuja akaperform vizuri, huyo pacha mwingine akaenda secondary Sombe Girls. Na mimi sikuperform vizuri, nikaenda college ya kushona. Tukamaliza shule. Tukapewa zawadi na hao sponsorship wazungu, tukapeleka nyumbani. Huyo brother yangu tulikuwa tunaishi na yeye, tukapata amebadilika akakuwa mwizi mkubwa. Tulipofikisha hiyo mali yetu tulipewa na wazungu, alichukua master key akafungua sanduku. Akaiba hizo vitu zote zote, vitu tulikuwa tumepewa zote.
Mlikuwa mmepewa zawadi na wazungu. Wazungu gani? Kule kwa Children's Home.
Children's Home, sponsorship.
Ehe. Oh.
Akachukua hizo vitu zote akaenda nazo, tukabaki na tu na nguo zile tumevaa peke yake. Akaenda akauza. Sisi hatukumhesabia mbaya kwa sababu brother yangu. Tulinyamaza, lakini aliulizwa alifanya hivyo kwa nini. Tukakaa, si ndio sasa brother yangu akakuja akaanza kuuza kazi ya kuuza muguka. Brother yangu akakuja akagonjeka. Alitoka hapo asubuhi akienda kuuza hiyo muguka. Mama stepmother anakuanga na ushirikina sana kama uchawi. Akikosa kuroga mtu, anaroga mti unakauka, unakuwa dry. Mama stepmother alikuja akamtegea kitu kwa gate. Brother yangu tu alitoka vizuri akaenda Kiritini kuendea muraa. Kurudi walianguka na gari. Walipoanguka, bibi ya brother yangu tu akaambililiwa tu vizuri. Alipoambililiwa siku ya mazishi, hiyo siku kama leo anazikwa, sanduku nyoka ilitoka na huku kule ambapo hatukushikanisha ni wapi na ingine na huku, zikakuja kupatania kwa ile sanduku. Hizo nyoka zikaambatana mpaka kwa kaburi. Unaona zile ziliambatana kwa kaburi zikaingia kwa ile kaburi. Pastor akasema huyu mtu azikwi leo. Hiyo kaburi itapandwa ndizi. Ilipandwa ndizi na huyo brother yetu akarudishwa kwa nyumba. Alizikwa following day, Sunday. Mama stepmother tukakaa kama siku, akapatikana nyumba bibi ya brother yangu ikiwa hana nguo, kama anakojoa. Mtoto wangu akamuuliza, "Shush, kwani unafanya nini?" Akasema ni kukojoa, anakojoa. Si mtoto wangu akakimbia akaambia auntie. Auntie akamwambia ukikosa kutoa hizo vitu umeweka hapo nitakuitania. Si ndio sasa watu walikuja. Akaambiwa atoe. Sasa alikuwa anatoa akiweka ambapo hakukushikanishwa alikuwa anaweka nini. Lakini nikiwarudisha nyuma kidogo, kabla tulipotoka huko Children's Home, sikuwa na mtoto. Nilikuwa mimi peke yangu, nilisahau kidogo. Nilipofika pale pale, maisha ilikuja ikakuwa ngumu kwa sababu brother yangu aliaga. Mimi nikaona wacha, kwa sababu ni mimi nilikuwa nimezaliwa mbele ya huyu pacha, wacha nitoke nione kama ninaweza kuona mtu ananisaidia. Kuwa kwa ile maisha nikapatana na mwanaume. Mwanaume akanipenda, tukaanza kukaa pamoja. Akakuja akanizalisha mtoto wa msichana. Mtoto wa msichana huyo kijana nilipozaa huyo mama bibi ya brother yangu akamwambia tunakufanyia DNA kwa sababu msichana bado angali ni mdogo. Nilikuwa na 20 years. Akafanya DNA na mimi nikafanya DNA, mtoto akakuja wake.
Na tukapelekwa kwa human right hawa wa watoto. Akaanza kupeana kitu kidogo kitu kidogo. Kijana akafika mahali akakuja akajificha, atoi. Bibi ya brother yangu akamwambia, unaona vile umeenda, utafanikiwa. Kijana huyo alitoka tu vizuri kama anaenda nyumbani kwao, akagongwa ni gari akakufa. Alipokufa, wajua mimi sasa nitaishi ile maisha ya kuteseka, ule mtu alikuwa ananisaidia amekufa. Nikaanza kuchota maji kwa vibarua za mijengo, napata pesa ya chakula. Tunasaidiana na bibi ya brother yangu kwa sababu siwezi mwekelea mzigo na yako na mzigo na ni yatima. Nikaishi hiyo maisha ya shida, kuko na huyo pacha yangu na yeye akaandikwa pharmacy. Akaanza tu at least kunisaidia. Mtoto wangu na yeye ni bright kwa akili. Tukamsomesha, alipomaliza standard 8 alikuwa na 350.
Mtoto wako sasa mkamsomesha mkiwa na pacha wako.
Alisomeshwa na huyu pacha yangu.
Aha.
Alikuwa na 350. Akachukuliwa na MCA wa kwetu, akasema atamsomesha.
Wow.
Saa hii nikiongea juu ya mtoto wangu, amemaliza form 4.
Wow, wonderful.
Mwaka uliopita alikuwa na Sikon. Na saa hii ako nyumbani hana kazi. Sasa mahali niliwafikishia mama, sasa huyo mama ili tujue vizuri alikuwa na uchawi, akapatikana kwa neighbor na msichana wake ikiwa wanaroga, ikiwa wameshikanisha hizi viuno, ikiwa nguo ziko juu. Watu waliwasimamisha mpaka watu wakakuja kuwaona asubuhi. Na huko Ukambani ukitaka kupea msichana wako uchawi, unagojea anazaa vichwa zote. Vichwa zote ni baba, mama, anko na anti. Ndiye amezaa vichwa zote, unaweza kumpea uchawi. Ukimpea uchawi ikiwa amezaa watoto wawili, unamfunga hawezi zaa tena. Akamgawia. Sasa tukaishi hiyo maisha sasa mpaka ya kuteseka. Mimi nikaona hii maisha imezidi sana. Kwa sababu sasa bibi ya brother yangu ako na yatima watoto na sisi bado ni yatima, amebeba ile mzigo. Nikaona wacha nimwachie huyu mtoto wangu, nitafute other ways. Nikiwa pale pale ndio niliona mama wa huko Ukambani akaniambia nitakuleta huku Nairobi kwa mamangu kuja umlee. Ambapo nilikuwa nadhani nikianza kumlea atakuwa ananipea kitu kidogo. Alinileta huku Molem.
Mole.
Sikuwa najua Nairobi kwa sababu sikuwa nimevuka daraja hadi moja nikikuja Nairobi. Nilikuwa tu nasikia Nairobi, lakini sikuwa najua Nairobi ni wapi. Nilikuwa mshamba. Sasa vile alinileta kwa nyumba yake, mimi nikaanza kukaa tu kwa ile nyumba nikilea yule mama kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa sukari. Nikifikisha damu yangu ya mwezi, nataka pad, sina. Nakata nguo zangu naweka kwa sababu nikimuitisha pesa ananiambia nilikuleta Nairobi tukae na wewe. Sina pesa hadi mbele wala nyuma. Siku moja tu nikaona hii maisha imekuwa shida, hadi ikiwa slippers siwezi kajibaia. Kutoka pale nje ndio nilipatana na mama Masai, nikamwelezea, akaniambia nitakupeleka kesho mahali na usiseme. Si alinipeleka Dandora. Hapo Dandora nilipelekwa kwa hoteli. Nilikaa pale pale. Tukaeleana na mama, nikamwambia kesho naanzia kazi. Nikakuja nikaelezea huyu mama, mama akanikubalisha. Si nikaanza kwenda kuanzia kazi, nikapatana na hapo kwa hiyo hoteli kuko na kamsichana kanaitwa Moraa. Moraa tukapendana sana. Moraa nikamwelezea maisha yangu, akaniambia hadi leo usirudi kwao. Nitakupeleka Kayole. Mimi najua Kayole ni wapi. Akakuja akanileta Kayole mahali alikuwa anaishi. Hizo nyumba ziko na hapo ukielekea kona. Hizo nyumba zote zinauzwa pombe. Sasa nyumba alikuwa alinileta, yeye mwenyewe anajiuza. Ambapo mi kwa maisha yangu sijawahi kujitokezea kwa mwanaume nimwambie nakupenda ama tunapendana. Naona hiyo mambo ni ya ajabu. Tukiwa pale sasa tukaanza kuishi hiyo maisha sasa, naona wanakunywa pombe, wanakula miguka, mimi sijui hizo ni nini. Hiyo mwanamke akitoka kazi anachukuana na mwanaume kwa sababu ile plot ilikuwa inauzwa pombe, wanalala kwa ile nyumba, bado kwa ile nyumba. Tukiwa na yeye, mimi niko kwa hii, niko hapo, ni kitanda ni moja, ni mattress tumeweka chini, niko saidia, kwa katikati na mtu wake. Nikaona haki hii maisha ninateseka.
Kwa sababu sijalelewa hivyo, nimelelewa children's home.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, ulikaa na yeye kwa muda mgani pale kwa ile nyumba na akifanya vitendo vile?
Nilikaa kwa sababu sikuwa na otherwise ya kwenda mbali. Sikuwa na otherwise ya kwenda mahali pengine kwa sababu sijui Kayole. Nilikaa mwaka.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ni challenges gani ulikuwa unapitia pale? Apart from yeye kuleta watu ukiwa tu pale ndani, ni challenges gani zingine ulikuwa unapitia?
Challenge nilikuwa napitia kwa sababu wale watu watakuja wakiwa walevi wakinitusi na mimi nanyamazia, lakini inaniuma kwa roho. Aya, anakuja na walevi wanakaa hapo wakiniita mshamba na wakinitusi na nyamazia. Ile ploti hadi ukitoka kwa choo unapata watu wanafanya mapenzi kwa choo. Naona ni ngumu kwa sababu hiyo kitu sijawahi zoea kwa maisha yangu ama kulelewa hivyo na wazazi wangu. Ikiwa pale pale nikaona mwanaume alikuwa anakaa hiyo ploti na alikuwa anakaa na shosho mzee. Huyo shosho mzee alikuwa amempenda na wanakaa pamoja kama kumuoa, ameoa mwanaume. Lakini yule kijana alikuwa mdogo. Sasa siku moja nikienda kubrush meno, huyo mwanaume akaniambia na kaka mshamba, kuja unisalimie. Mimi nilikuja kumsalimia. Akaniambia mimi nakupenda, nataka kukuoa. Nikamwambia na si uko na bibi? Akaniambia hapana, huyo ni mtu ameniweka. Wajua alinitoa hapo siku ingine akaniambia tupatane kwa chifu. Mimi sijui chifu ni nani na sijui kwa chifu ni wapi. Nikamwambia mimi huko sikujui. Akaniambia nitakupeleka. Kwenda kunipeleka alinipeleka mpaka Soweto. Mimi sikuwa najua napelekwa wapi, nilipelekwa kwa pombe. Nikamwambia mimi huku sikujui. Nikatoka. Kwenda kusimama nje kwa sababu nimesimama kama mtu amechanganyikiwa, nilipatana na Woria. Nikiangalia sura ni kama ya Woria. Aliniuliza, kwani unafanya nini usiku? Nikamwambia natafuta mahali kwa kulala. Kaniambia kuja twende kwangu Nasra. Unakujua? Nikamwambia mimi sijui Nasra, sijui Nairobi. Si alinipeleka Nasra. Ila alinipeleka kwake nililala. Asubuhi yake akaniambia enda uendee nguo na uendee kitambulisho. Nikamwambia na sasa na sijui Kayole nitaanzia wapi. Aliniweka gari tena. Akaambia watu wa gari mshukishie Kayole. Mimi niliposhukishwa nilikaa kona ambapo sikujua hapo mbele hapo naenda wapi. Ikiwa pale pale, ikiwa tu nimezubaa, yule mwanaume sijui alitokea wapi, ni kama Mungu. Alikuja akanishika mkono, akaniambia kuja twende. Nikamuuliza tunaenda wapi? Kwa Mora. Kaniambia hapana. Alinipeleka na huko Cooperative Club. Ile alinipeleka Cooperative Club, nilimwambia mimi sikunywangi pombe. Aliniambia sikukuleta huku ukunywe pombe. Nataka tupangane na wewe vile naweza kukuoa. Aliniambia sasa amenioa. Alinipelekea brother yake. Tulienda mpaka kwa brother yake Nyamafila. Kufika kwa ile nyumba, nyumba iko na kitanda moja. Na kwa sababu mimi sasa nilikuwa nimefika mwisho, ilibidi tu nikae na hawa wanaume. Wanaume ni wawili na nyumba ni moja, kitanda ni moja. Huyo brother yake na ni brother real, alikuwa anaenda na huku chini na sisi tunaambatana na yeye na bwanangu na huku juu. Tukakaa hapo, huyo brother yake na yeye akakuja akaoa. Wanawake ni wawili, wanaume ni wawili, nyumba ni moja. Tukakaa, nikamwambia hii maisha imefika mwisho na hii maisha ni ya stress. Nikamwambia nikombolee kanyumba. Na kwa sababu huyu mwanaume alikuwa amezoea maisha ya kuwekwa na si ya kujitafutia, kaenda akakomboa kanyumba. Ile nyumba ikamlemea, ikafungwa. Ilipofungwa, badala anipeleke mbali tena, akanipeleka bado kwa nyumba ya mwanaume mwingine, kwa sababu hakuwa amezoea maisha ya kulipa nyumba. Alinipeleka kwa mwanaume. Ile nyumba ilikuwa inauzwa chang'aa. Wajua tuliendelea kukaa kwa ile nyumba. Siku moja alipotoka akienda kuuza, akienda kazi, huyo mwanaume aliniambia, ukikosa kunipea nitakuja kuwafukuza.
Sasa mwenye hiyo nyumba.
Ilibidi nimpee. Kwa sababu nini? Niliona tukifukuzwa tutaenda kulala wapi? Na hatuna mbele wala nyuma. Nilimpea na nikanyamazia hiyo kitu kwa roho yangu na Mungu. Nilinyamazia na huyo bwanangu sikumwambia, ili kesho tusifukuzwe. Alikuja tu tukalala vizuri, mimi sikumwambililia. Tukakaa hapo, huyo mwanaume sasa akabidi akatufukuza.
Tukaenda
Bado aliwafukuza hata baada ya kumpea?
Likuja sasa akatufukuza akasema yeye anataka kuoa. Sasa wajua vile atufukuza sasa tukaenda kukomboa Matopeni. Ukuwa pale maisha ni ya kung'ang'ana. Ule mwanaume kazi yake ni pata potea. Leo ako nao, kesho amekosa.
Lakini alikuwa anakupenda vizuri.
Kabisa. Nikamwambia nipeleke kwao. Sawa, alinipeleka kwao, lakini kwetu hajawahi kanyanga. Hajulikanangi na wazazi wangu. Tumekaa na yeye miaka 7. Moja moja moja. Sasa vile alikuja tukiwa Matopeni nikabeba mimba 2022. Nikabeba mimba. Nilipobeba mimba nikakaa, lakini nilikuwa naona yeye kama ako na kawasiwasi na nikimuuliza ananyamazia, unaona? Singine anakuja anagonjeka, anapona. Nikimuuliza shida ananyamazia, ananiambia ugonjwa wake unamalizwa na chang'aa, unaona? Mimi nilipobeba mimba nikakaa, na mimi nikaanza kule kugonjeka. Nikagonjeka nafinyikia kwa nyumba. Nikimwambia mimi nataka kwenda Kayolewani hospitali ananikataza. Akanipeleka macho. Aliponipeleka macho nilifanyiwa testing, nikafanyiwa testing, kapatikana mimi ni positive. Hawakuniambia. Waliambia ule mwanaume. Unaona? Mwanaume hakuongea, alinyamazia na hakuniambia. Mimba ikafikisha miezi 7. Nikaanza kwenda kwa woria kufanya kazi, lakini nasikia vibaya. Nikamwambia mimi siendelei kazi, mimi nasikia mbaya, nataka kwenda hospitali za serikali.
Kwanza nikiweza kurudisha nyuma, kwa huyu oria umeenda kufanya kazi, je, ni ule oria wa kwanza mlipatana ama ni mwingine?
Ni mwingine.
Ni mwingine. Aha.
Lakini waoria wengi ukienda ukipitia kwa ofisi huo unafanyiwa testing, unapelekwa hospitali kwanza. Huyu alinichukua kwa barabara. Hakufanya testing. Alinichukua kwa barabara na kwa sababu nilikuwa mjamzito nikashindwa na ile kazi. Nikakuja nikaambia bwanangu nimeshindwa na kazi. Na kesho naamka asubuhi niende Kayolewani. Kufika pale Kayolewani, wajua saa hii watu wanapimangwa kama uko mgonjwa. Kwenda kupima nikapatikana niko positive. Hiyo kitu nilipiga sana kwa sababu maisha nimelelewa na wazazi wangu si maisha ya kuanya. Sikuwa nimezoea hiyo maisha ya kuanya. Nikaona hii maisha yangu imeteleza. Daktari hakunipea dawa hiyo siku. Aliniambia vizuri, enda ukaelezee bwanako na kesho mkuje. Nilikuja nikamwelezea na nikamdanganya daktari anakutaka huko hospitali. Vile tulifika huko, aliulizwa kama ashawahi kukunywa dawa za RVs. Alisema hajawahi. Walimpima. Sijui ni nini iliwaonyesha anakunywanga dawa. Walimwambia wewe ulianza dawa kitambo, unaficha mwanamke. Nilianzishwa madawa. Ambapo zile madawa ziko na challenge, si dawa nimezoea. Nikikunywa natapika, nakunywa ingine natapika na ingine. Unaona? Nikakuja nikakaa tu hiyo maisha, nikaona nikikosa kukunywa hadi mtoto wangu atakuja kufika mahali ni mgonjwa. Nikaona wacha nikunywe dawa vizuri.
Sa hiyo bado uko mjamzito.
Niko mjamzito. Nikaanza kukunywa. Wajua sasa yeye hataki kunionyesha kama anakunywa dawa, lakini naona tu ikitoka kama natoka nje nampata na kikombe ya maji, ni kama ashakunywa. Mimi naelewa. Lakini mimi nakunywa zangu akiona, kwa sababu aliona nikipewa. Na hana wasiwasi na nifukuzi. Nashindwa, naweza kuwa mgonjwa na wewe si mgonjwa na ukose kunifukuza kweli? Hapana. Sasa vile alienda huko akaambiwa ni mgonjwa, hakukunywa dawa. Tulipofika kwa nyumba tukakaa, tukakaa, tukafungiwa hiyo nyumba. Tulipofungua nyumba tulienda na huku Rasta, tukakomboa nyumba ingine. Tukiwa pale pale kwa ile nyumba, nikasema leo nataka kuosha hii bed cover ya mattress, hii cover yake. Kwenda kuinua, nikapata anawekanga dawa huku, anatoa kwa sababu mattress ni kubwa, siwezi ona. Kwenda kufuruta nikaona kadi ya Mama Lucy. Nikasoma nikaona kama inafanana na hii yangu ya Kayolewani. Kaangalia hizi dawa nikaona kama zinafanana, nikachota kidogo, nikaweka kwa karatasi. Kwa karatasi.
Nikasema kesho napelekea daktari aniambie kama hii dawa zinafanana. Nilipompelekea akaniambia yeye zinafanana na yeye ako stage 2. Hizo zako si kama hizo zake za stage 2. Unaona? Sasa nikakuja sikumuulizia, nilinyamaza kama mjinga. Nikasema sitaongea hizo story. Alipofika kwa nyumba mimi sikumuongelesha chochote, nikanyamazia. Nikanyamaza. Hizo masiku zikaendaenda hivyo nikiwa nimenyamaza sikumuongelesha. Lakini kwa ile ploti nikapata tu kama kuko na mtu mwingine ako na ushirikina, hatukuwa tunaongeleshana, huyu mama ni kama ako na mavitu zake. Aliniwekea tu juice hivi. Aliponiwekea, masiku zangu zilikuwa zimekaribia kuzaa. Nilikuwa nimekaribia kuzaa. Sasa hadi nikienda Kayole naambiwa siwezi zaa. Lakini siku moja nikamwambia mimi nataka maharagwe. Nikaamuka tu vizuri nikaenda kwa mama mwingine anauzanga maharagwe Mgikuyu. Nikamwambia ni mama niwekee maharagwe ya dhati ndio nataka kukula ikiwa hivyo. Aliniambia na mama kuna mama amekufunga. Kama siku yako ishafika ya kujifungua. Alinitemea mate kwa mkono. Pu, enda ukajifungue leo. Nilienda nikakula hiyo maharagwe zangu. Usiku kama saa 9 nikasikia uchungu. Nikaamsha bwanangu nikamwambia nipeleke hosi. Alinipeleka, tulipotoka hizo geti za huku kwa rasta ni za nyumba 10. Tuliteremka geti ya kwanza tukapata imefungwa. Kwenda hiyo ya pili tukapata huyo mama alikuwa ameniwekea vitu mbaya, amejishika huku nyuma, ako kwa posti ya stima. Nikamuuliza, mama Waithera, saa hii ni saa 9. Kwani unafanya nini kwa nje hiyo masaa? Mama hakuniongelesha. Nilimwambia unaona hizo vitu unashika zitarudia mtoto wako. Mimi nilitoka tu vizuri tukaenda Kayolewani, sikujifungua. Nikalala ikiwa nauma. Asubuhi yake daktari wakaambia bwanangu, enda uende gari upeleke mtu wako Mama Lucy akafanyiwe CS. Ile nilifika bwanangu aliniacha kwa geti akatoroka. Akaniacha peke yake. Mimi nilijielekezea mpaka kwa madaktari, nikawapea hizo dawa za mtoto nilikuwa nimepewa akizaliwa apewe na hizi zangu, na nikawaambia mimi positive. Si wakanishughulikia. Kwenda pale kujifungua, nilijifungua, nilianza kuuma, ikatoboa maji na kaa dark. Wakaniuliza ama mtoto alikuwa anacheza, kawaambia yeye. Kusikiliza wakasikia mtoto anacheza. Si wakaniweka maji nikajifungua. Vile nilijifungua niliteseka kiasi kwa sababu sikuwa na other ways. Nikatoka OC. Vile nilitoka OC, tulikuja kwa ile nyumba tukafungiwa tena.
Na wakati bwanako alivyotoroka, alirudi tena kukuangalia hospitali na nani alilipa bili zako za hospitali?
Nilikuwa nalinda mama.
Ulikuwa unalinda mama. Aha.
Nilipotoka hospitali, nikapata tumefungiwa nyumba, ile plot. Sister yangu akatukujia. Akaenda na mtoto. Kwa sababu mtoto alikuwa amefikisha alikuwa na mwezi na
Mwezi na ndio sister yako akakuja akamchukua. Hii time yote ukiwa na huyu mtoto, bwana alirudi nyumbani akikusimamia ama ulibaki peke yako?
Hiyo wakati alikuwa tunakaa tu na yeye, anaenda anakuja, saa ingine anaenda kabisa, sijui anaenda wapi anakuja tena. Ambapo sikujua ama alikuwa na wanawake wengine ama alikuwa anarudi kwa shosho. Hapo sikushikanisha. Na nikikurudisha nyuma kidogo, kurudisha nyuma kidogo, huyu tulipofungua nyumba kule alinipeleka bado kwa ile plot ilikuwa inakaa shosho. Unaona? Sikushikanisha vizuri, nilienda kuanika nguo. Shosho alienda akachukua mwanaume mwingine, wakaanza kukaa pamoja. Huyo mwanaume anaitwa Mwangi. Mtoto wangu saa hiyo ilikuwa January 223, 22, 23 sasa January. Nikapea huyo mzee nikamwambia tu nishikie mtoto kidogo nianike nguo. Bwana
Sasa huyo mzee ni yule anaishi na madhe. Aha.
mwingine.
Mwingine.
Nikamwambia nishikie mtoto nianike nguo. Akanishikia. Wajua sasa naendelea kuanika nguo, mtu wangu ako kwa nyumba, hataki kushika mtoto, ni mlevi.
Nikasikia mtoto analia, lakini huyo mzee alikuwa na kidonda hapa chini, kidonda ambacho hakijulikani kidonda cha aina gani, kinatoa damu na kinatoa usaha. Mtoto akalia sana, nikamuuliza, mtoto wangu kwani amelia nini? Si unipee mtoto. Kwenda kuchukua mtoto, nikapata mtoto anamwaga damu, amecrack na kakitu. Nikapelekea baba mtoto mtoto. Nikampelekea mtoto, akaniambia, nikamwambia, mtoto wangu kuko na kitu imemdunga, mimi sijui. Akaniambia labda ni kucrack, amecrack, amecrackiwa. Mimi sasa nikapigia sister yangu, sister yangu akakuja akachukua ule mtoto akasafiri na yeye Machakos. Alikaa na huyo mtoto mwezi moja. Mtoto akaanza kugonjeka, vitu kama pimples zinatoka kindani, ziko na maji. Akampeleka level 4 Machakos. Kwenda kufanyiwa testing, mtoto akapatikana ako positive. Sister yangu hakuniambia, alinyamazia. Na akanipigia simu akaniuliza, ulikuwa unapeleka mtoto daycare wapi? Nikamwelezea. Na ulichunguza sana kama wanampea chakula? Nikamwambia hawakuwa wanampea. Alikuwa ni kunyonya peke yake. Lakini nikarudisha akili yangu nyuma, kuko na mtu nilipea mtoto. Na akacrack, nikaona akimwaga damu. Sikuelezea sister yangu, nilinyamaza. Sasa wajua sister yangu alikuwa ameficha hiyo kitu chini ya maji. Akaniambia nataka tupatane town nikuelezee. Nilipopatana na yeye town alianza kulia. Aliniambia hadi sikuachi, twende na wewe Machakos. Tulipo sasa kusafiri mpaka Machakos, aliniambia mtoto ni mgonjwa. Hiyo kitu ilinipiga kwa roho, kwa sababu nilikuwa nimezaa mtoto vizuri, lakini saa hii ashaanza kukunywa dawa. Aliniambia sitakuelezea hizo dawa vile zinakunywa, kesho nataka tuambatane mpaka level 4 Machakos. Tulienda kwa daktari.
Na huu wakati wote sister yako alikuwa anajua pia wewe uko positive ama hakuwa anajua?
Mimi sikuwa namwambia, nilikuwa nimenyamaza. Sasa vile tulienda, daktari aliniuliza ama nakunywa dawa. Nikamwambia mimi niko positive. Akaniambia hadi saa hii mtoto ni positive. Alimpea dawa. Hiyo kitu ilinipiga kwa maisha, kwa sababu sikuwa nimetarajia kama naweza kuzaa hivyo, ni positive na mimi ni yatima. Ilinipiga kwa maisha. Na hadi wajua hizi dawa zinakuwa na effect sana. Mtoto alipoanza kuzikunywa alikuwa black. Zikamuaffect mwili kiasi. Na zikaanza kumpea mpaka zikazoea kwa mwili. Nilipokuwa huko, nikaambia sister yangu, acha nipigie bwanangu nione kama atachukua simu. Alipochukua simu, alimpigia simu akamwambia tupatane Afya Center, nikuletee watu wako. Nilikuja huku mpaka Afya Center tukapatana na bwanangu vizuri. Tukasafiri mpaka Kayole. Vile tulifika, vile alinitoroka mimi sikujua. Akaniambia ndangeni kwa nyumba nakuja. Kufika kwa nyumba nilipata nyumba ishafungwa. Ilifungwa. Na iko na miezi kama 3 bila kulipwa. Saa hii mimi nalalanga kwa vilabu. Sina kwa kwenda na sina kwa kukula. Ukimagine na kunywanga dawa, mtoto anakunywa dawa. Tunaweza kukunywa hizo dawa bila kukula. Na ukizikunywa bila kukula, unasikianga mwili kama una nguvu, kama unataka kutapika. Lakini tuna risk maisha yetu. Saa ingine nakosa kupea mtoto zile dawa. Mi naomba tu kwa kupenda, kwa roho unyenyekevu, yule ako na msaada anisaidie nilipe nyumba na anisaidie nipate kazi. Naweza kusaidia huyu mtoto wangu tuishi maisha mazuri.
Na ungependa kufanya kazi kama gani?
Mi nilikuwa nafanya kazi ya maid, kazi ya nyumba. Lakini wengi wao siku hizi wanachagua, kwa sababu ukiwa positive huwezi andikwa kazi ya kulala. Ukiona mtu amekuandika kazi ukiwa positive, lazima kazi ya kwenda na kurudi, kwa sababu utachunga watoto. Na wengi wao huwa wanakuchunguza hata kazi ya kwenda na kurudi ama uko positive. Akikupata ukiwa positive anakuambia hakuna kazi.
Kwa hiyo sahii tuseme kazi ungeweza kufanya labda kuuza mayai. Tukiweza kununulia troli ya kuuza mayai, unaweza kubali kufanya kazi kama hiyo?
Naweza kufanya. Hata nikipata watu naweza kufulia nguo, naweza fulia. Unaona kama tuseme nimekunywa dawa saa ingine, wajua hizi dawa bado haijatuzoea vile sana kwa mwili. Sina miaka mingi kabla nianze kukunywa, nilianza 2022. Saa ingine naweza kuzikunywa, saa ingine niamuke ikiwa kama leo nimeamka kichwa ikiwa imenigonga, kwa sababu mahali tunalala si kuzuri. Inanigonga yangu yote. Nikifikiria maisha tulipewa na huyu mwanaume ambayo hatukuwa tumetarajia. Nikipata tu watu wawili, watatu, wanne wa kufulia nguo, naweza kung'ang'ana nione kama nitawafulia kabla nipate hiyo kazi mzuri, Mungu akinijalia.
Na mtoto sahii ako na miaka mingapi?
Mtoto ako na miaka 3, anapaswa kwenda shule. Sina hiyo karo ya kumpeleka shule.
Kwa hiyo sahii ungependa mtoto pia aweze kwenda shule?
Hadi mimi nipate nafasi ya kufanya kazi.
Kwa sasa hivi venye tunaongea umemwacha wapi mtoto?
Ako huku nje akizurura.
Anacheza ama anazurura?
Anacheza tu na watoto wale wengine.
Alafu jioni mnalala kwa kibanda.
Sisi tunatafuta hadi tukipata mwanaume tunaweza ambatana na yeye, tunaenda na yeye. Na tukifika kwa ile nyumba huyo mwanaume atabidi tumpee mwili yetu ili atupee kwa kulala na cha kukula.
Caroline, mi ningependa kukuambia wewe, you are a brave woman. You are very courageous. Ni wengi sana wanapitia hii na hawezi kufungua roho yao.
Enyewe kweli.
Ni wengi sana sahii wangekuwa wamemtupa mtoto mtaani.
Enyewe kweli.
Ni wengi sana wangekubali, wangekataa kukunywa hizo dawa.
Enyewe kweli.
Lakini wewe umesimama kidete ukaamua kunywa dawa na kumtunza mtoto wako.
Enyewe kweli.
Kwa hiyo mtu yeyote yuko pale nyumbani mwenye unaona na mimi, kabla tuende sana, chukua simu yako, andika chini namba hii, tuambie namba yako.
07 05 191 588.
07 05 191 588. Italeta jina gani?
Steven Kithendu Wambui.
Steven?
Kithendu Wambui.
Hiyo ni namba ni wewe uko nayo sahihi?
Nilichukua kwa sababu huyu bwanangu alikuja akapoteza kitambulisho yangu. Nikaona wacha nichukue na namba ya mtu mwingine kwa sababu ninaweza kupata kibarua na mtu anaweza kunitumia kwa simu.
Sawa sawa. Tafadhali rudia hiyo namba tena.
07 05 191 588.
Tafadhali mwenye uko pale nyumbani, kitu chochote uko nacho, 10 bob, 20 bob, 50 bob, itamsaidia kununua madawa, itamsaidia kukula chakula, itamsaidia kutunza mtoto wake. Tafadhali, si kupenda kwake kupitia maisha haya, na tusingependa mtoto wake ateseke kama mama yake alivyoteseka. Ni mtoto wa kiume ama ni wa kike?
Mtoto wa kiume.
Wa kiume. Tusingependa apitie maisha hayo, na hata akiweza kuja kujijua, maybe ajue ako positive, at least akikuwa na elimu atajisaidia. Mtu yoyote yuko pale nyumbani anaweza msomesha huyu mtoto, ama unaweza muitia mama yake kazi ya kufua, ama tukipenda tunaweza mfungulia kazi. Na waomba kama mtamwamini yeye, basi mniamini mimi, tumsaidie tu na kitu kidogo, apate hata chakula, apate hata mahali pa kulala, apate hata mahali ya kumlelea mtoto wake. Tafadhali, Mungu atawasaidia na atawashukuru sana kwa kile kidogo mlichomwekea. Tukienda kumaliza, umeniambia unaitwa jina?
Caroline Mawea Mutisya.
Caroline. Tukienda kumaliza, kuna yule mtu sahii ako pale nje anapitia challenges kama zako, ungependa kumwambia nini?
Ningemwambia ajitokezee, ajue kuko na watu wanasaidia watu. Kuko na mwingine anaweza kuwa ako na hizo virusi za ukimwi, hawezi kujitambulisha kwa watu, anaweza kumsaidia. Enyewe nilikuwa na uoga mwingi vile mlisema, lakini nikaona hadi nikificha, kuficha kutanisaidia. Wacha nijitokezee hadi mimi nisaidike, hadi mtu ule mwingine ako mgonjwa ajitokezee hadi yeye asaidike kama mimi.
Sawa, tukienda kumaliza, rudia tena namba yako kwa mara ya mwisho.
0705 191 588.
Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kile kidogo utakachotuma kitamsaidia sana. Ni 20 bob, ni 30 bob, ataweza kununua hata mkate apate kula na kukunywa dawa.
Nyumba ulikuwa unalipa pesa ngapi?
2,000 na nimefungua baada ya miezi 3.
Umefungiwa miezi 3. So hiyo unadaiwa pesa ngapi yote? 6,000. Tukiongeza na huu mwezi inakuwa 8,000.
Eh.
Mtu yoyote akiweza mlipia hiyo nyumba, tunaweza shukuru. Mi najua atanipigia simu akishukuru. Tafadhali, kile ulicho nacho ni 1,000, itamsaidia hata kwa chakula. Tafadhali nawaomba tumwekee chochote kile tulicho nacho aweze kujisaidia. Nimeshukuru sana kukuwa na mimi toka mwanzo hadi mwisho tukisikiza story ya Caroline ambayo imetushika na imetufunza mengi sana maishani. Yoyote anayepitia hii video, najua umejifundisha na utasoma, na kama kuna matendo ulikuwa unafanya, natumai utaweza kuyaacha. Mungu awe nanyi na awabariki kila wakati.
Asante.